Karibu sana mtazamaji wa Shutikali TV, ikiwa ni siku nyingine adhimu kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo. Na leo bana nimekutana na moja kati ya wachambuzi hodari kabisa, Mansur, aweze kutuelezea kuhusiana na tetesi za usajili, yale ambayo yeye anayafahamu. Lakini kama mtu fulani ataenda timu fulani, basi huyo mtu atakwenda kuwa na faida gani kwenye hiyo timu, na kule alipoondoka kutakuwa kuna hasara gani? Hayo ndio mambo ambayo tunakwenda kuyazungumzia leo. Karibu sana. Jina langu ni Tiago na nyuma kamera ni Hatib Shutikali. Mansur, Muitaliano kabisa.
Mambo vipi kaka? Mtaliano chama kubwa ile.
Vipi ndugu yangu?
Mambo alhamdulillah. Habari za toka siku ile?
Bwana njema, na mambo ambayo ulikuwa umeyazungumzia bwana tumeyaona kweli kwenye mechi.
Yaani kweli, kwa sababu game tulitazama kiufundi na tulitazama kitaalamu zaidi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tulivizungumzia vimeweza kutokea na tumeona game jinsi ilivyokuwa, na mwisho wa siku Yanga ameweza kupoteza game.
Tuje sasa, tunafahamu kabisa tupo katika kipindi cha usajili. Kule bwana kwa wenzetu kuna mtu mmoja anaitwa Fabrizio Romano. Ni mtu ambaye anapenyeza sana habari za usajili. Kwa upande wako ukiwa kama mchambuzi, ni tetesi gani ambazo umezisikia na unaona ni sajili ambazo zitakuwa zina umuhimu katika hivyo vilabu?
Ya, tetesi ziko nyingi kwa sababu kama tunavyojua tarehe 15 Disemba dirisha linafunguliwa. Kwa hiyo baadhi ya vilabu vinahitaji kurekebisha maeneo yao katika vikosi vyao, kwa hususan vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga, lakini pia na Azam pamoja na Singida na vilabu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo tetesi ziko nyingi na wachezaji wengi wanahusishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kama unajua tuko kwenye Champions League pamoja na shirikisho. Kwa hiyo hapa kwenye dirisha dogo vilabu vinahitaji kuimarisha vikosi vyao kwa maana ya kusajili wachezaji wa nje, lakini pia na wachezaji wa ndani. Kwa hiyo acha tusubiri tuone Desemba 15 inakuja, tuone nani atakwenda wapi na nani atakwenda wapi.
Jina la Faisal Salum, Zanzibar Finest, anahusishwa sana kwenda na Simba Sports Club. Wewe mwenyewe umesikia hili swala?
Kiukweli Feitoto, tetesi za kwenda Simba ni za muda mrefu, misimu miwili kabla, tangia kipindi huko Yanga, lakini kwa sasa hivi tetesi zimekuwa kubwa zaidi badala ya kwenda Azam. Na sio Simba peke yake, anahusishwa pia kwa vilabu kama vya Kaizer Chiefs. Nimeona pia kuna kilabu kutoka Misri kwa maana ya Pyramid, nimeona pia moja kati ya vilabu ambavyo vinamhitaji Fei. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba kama itampata Faisal itakuwa imeongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi chao, kwa sababu hamna mtu asiyetambua uwezo wa Faisal. Faisal ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa na tumeweza kuona msimu uliopita alikuwa ameshindana pamoja na Stephane Aziz Ki kwa maana ya ufungaji bora wa ligi yetu ya Tanzania. Wamepishana nadhani goli moja magoli mbili, na huu msimu ana namba za kutosha, ana goli 5, ana assist 4. Ameshiriki kuisaidia timu yake katika michuano ya ligi, kwa maana amehusika kwenye magoli pamoja na assist, kwa maana ana asilimia 9 ya kuisaidia klabu yake ya Azam.
Magoli.
Kwa hiyo kama Simba watampata Fei kuelekea kwenye dirisha lidogo, wanaenda kuongeza kitu kwenye timu yao kuelekea katika mashindano ya shirikisho pamoja na ligi kuu, kwa sababu kama tunavyojua Simba wana misimu mitatu mpaka minne wanaweza kupoteza ubingwa kwa wapinzani wao. Kwa hiyo safari hii wanahitaji kurekebisha kikosi chao na kukitanua ili kuweza kupata matokeo katika mechi ambazo zinakuja.
Kwenye hizi timu zetu kubwa bwana, kunakuwa kuna ile kasumba ya kwamba timu kusajili kulingana na muemko, naweza kusema hivyo. Tuzungumzie usajili wa Faisal ambaye kwenda Simba. Unaona ni usajili ambao ndani ya Simba una ulazima kufanyika, lakini Faisal akienda pale, Elia Mpanzu yupo, Leonel Ateba, itakwenda kuwa ni Simba ya namna gani?
Kitaalamu na kiufundi zaidi, Faisal anahitajika sana Simba. Ni moja kati anahitajika kwa 100% kwa sababu Simba wanaye Chaza Hua na ni mchezaji ni mzuri na ana namba nzuri, kwa maana kwenye ligi ana goli 4, ana assist 5.
Anahitajika.
Lakini kuna vitu ambavyo ana miss kama mchezaji. Ni mchezaji ambaye anapenda sana kucheza pembeni ya eneo, kwa maana kitaalamu tunasema wide midfielders, lakini Fei ni kiungo ambaye anacheza kwenye eneo sahihi ambalo anatakiwa kucheza, na ni kiungo ambaye ana vitu vingi anaweza kukupa kwa wakati mmoja. Ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kufunga, lakini ana uwezo wa kupozesha timu inapokuwa imezidiwa, na ana uwezo wa kuifanya timu iweze kucheza kwa yeye anapotaka. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba, kwa mtu kama Feitoto ni mchezaji ambaye anahitajika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza kitu na mwalimu atakuwa na machaguo mengi, kwa maana atakuwa na option ya leo kuanza Chaza Hua ama kesho kuanza Feitoto. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Fei Timu yako inaongezeka idadi ya kufunga zaidi na kwenye idadi ya kutengeneza magoli.
Unamwona anakwenda kuanza pale.
Feitoto anaenda kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kwa sababu kusema ukweli, katika wachezaji wetu wa ndani hata wachezaji wa nje sijaona kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kumzidi Feitoto. Hata wa viungo ambao wamekuja wa kigeni kwa maana kina Azizi, Pacome na baadhi ya viungo wengine, Fei amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye vilabu ambavyo amepitia kwa maana ya Yanga pamoja na Azam. Kwa klabu ya Simba sioni kama kuna mchezaji anaweza kumweka nje Fei. Kwa maana ya Fei kama anakwenda Simba, mwalimu lazima afanye mabadiliko ya formation ama mabadiliko ya mfumo, kwa maana ya Fei kuweza kuanza na Chaza huwa kubadilishwa nafasi kwa maana ya position ya ima kulia ima kushoto, lakini Fei lazima aanze kwenye inside 10.
Tumemwona Faisal akiwa anacheza position tofauti tofauti alivyokuja Tanzania bara. Kama una kumbukumbu, chini ya coach Zahera alikuwa anacheza namba 6 pale. Kaenda namba 8. Chini ya coach Nabi akawa namba 10, ana role pale. Kwa upande wako ni position ipi ambayo Faisal anafaa kuwa nayo pale ndani ya Simba?
Mimi kipindi anacheza Yanga nilikuwa naumia sana kumuona Fei anacheza chini, kwa sababu Fei ni moja kati ya wachezaji ambao nimwafuatilia, ni moja kati ya mchezaji mwenye kipaji kikubwa, na ukitaka umuenjoy na umfaidi Fei, mchezeshe kwenye eneo lake ambalo anastahili, kwa maana eneo la namba 10 ama namba 8, kwa sababu ni kiungo ambaye ana vitu vingi, ni kiungo ambaye anaweza kufunga, anaweza kuassist, ni kiungo ambaye ana ubunifu, tunasema ni mobile midfielders, ni kiungo mnyumbulifu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Unapomchezesha chini kuna vitu vingi unamnyima, kwa maana uwezo mkubwa wa kukaba Fei ni mdogo. Kwa mwalimu Nasreddine Nabi alivyokuja, alimcheki Fei, alimwangalia kijicho la ufundi na la kitaalamu, aliona kwamba Fei anastahili kucheza position ya juu, na kama uliweza kuona faida ambayo aliweza kuwapa Yanga. Na hata mwalimu wa sasa hivi wa Azam, mwalimu Tausi, anamchezesha kwenye eneo lile lile ambalo alikuwa anacheza kwenye klabu aliyotoka, na faida kubwa ameweza kuwapa Azam. Na umeweza kuona msimu uliopita pamoja na position anaocheza midfield, lakini ndo amekuwa kiungo ambaye ameweza kufunga magoli mengi kuliko washambuliaji ambao walikuwepo Azam. Kwa hiyo Fei kiukweli ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kucheza ligi yoyote katika bara hili la Afrika.
Upande wa pili huku Pacome Zouzoua hajaongeza mkataba, inaambiwa hivyo, na Simba Sports Club kwa tetesi sasa wanamnyemelea. Pacome kuondoka Yanga inaweza ikawaathiri kwa namna gani, lakini kwenda Simba na kwenda kuongeza kitu gani?
Ni pengo kubwa kama Pacome ataondoka Yanga kwa kipindi hichi, kwa sababu tumeweza kuangalia kwamba Yanga hapo kwenye mashindano ya klabu bingwa na Pacome amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana, hasa kwenye mechi zile ngumu ambazo zinahitaji mtu wa kuamua matokeo. Kwa maana ya Pacome ameweza kuamua mechi nyingi na ameweza kuzirahisisha mechi ngumu kuwa nyepesi. Kama kweli anaondoka Yanga na kwenda kwa wapinzani wao kwa maana ya Simba Sports Club, anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu tumeona Simba wamemsajili Elia Mpanzu ambaye tunataraji anaweza kuanza kucheza katika dirisha hili ambalo litafunguliwa. Kama anaongezeka mtu kama Pacome Zouzoua, na tunasikia kuna tetesi ya Faisal kama anasajiliwa, kama kweli Pacome anaondoka Yanga na kwenda kwenye klabu nyingine yoyote, basi litakuwa ni pengo kubwa na changamoto kubwa sana Yanga wataipata kuweza kuziba pengo la Pacome. Japo kuna tetesi tunaweza kuzisikia, kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga wanataka kuwasajili, na hii tetesi inaweza ikawa na ukweli kwa sababu kuna winga mkongwe inasemekana yupo nchini hapa ambaye Yanga wanafanya naye mazungumzo kuweza kureplace nafasi ya mtu mmoja, kwa maana inawezekana ikawa ni Pacome ama Musonda. Yote kwa yote tusubiri tuone kwenye dirisha hili nini kitatokea, kwa sababu tetesi zikizungumzwa mara nyingi huwa zina ukweli ama zinakuwa na uongo. Lakini sifikirii kama Yanga wanaweza kumwacha Pacome aondoke kirahisi, japo umri wake unaanza kusogea na tumeweza kuona performance yake kwenye hizi mechi za karibuni imekuwa kidogo imedorora, lakini na matumaini Yanga wanaweza kumuongezea mkataba na wakaendelea naye. Kama watamwacha Pacome, inabidi watafute mtu sahihi ambaye ana uwezo zaidi ya Pacome kuweza kuziba nafasi yake.
Na Pacome kwenda Simba ni faida kwa Simba bila shaka.
Faida kubwa, Simba wanapata faida kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba wamemkosa kwa takriban miaka 5 mpaka miaka 6. Tunakumbuka kwamba Simba walikuwa na mtu kama Emmanuel Okwi, walikuwa na mawinga ambao walikuwa na uwezo mkubwa, na kwa timu yao ilivyokuja sasa hivi wamemsajili Elia Mpanzu, lakini hatujamuona Mpanzu akicheza. Amecheza ligi ya Kongo, ligi ya Kongo na ligi yetu ya Tanzania bara ni vitu viwili tofauti. Unapokuwa na mtu kama Pacome, tumemuona akiwa Yanga, uwezo wake, performance, aina yake ya uchezaji na aina ya Simba jinsi wanavyocheza chini ya kocha Fadlu, Pacome anaenda kuwa mchezaji bora na mchezaji ambaye atakuwa na manufaa makubwa kwenye kikosi cha Simba.
Kwa Simba hiyo unaiona wapi katika michuano ya shirikisho? Faisal ndani, Mpanzu.
Simba hiyo inaenda kucheza fainali na kuleta ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu una Faisal, una Pacome Zouzoua, una Charles Ahoua, una Elia Mpanzu, una Christian Ateba Mbida, chini una Debora Fernandes Mavambo, una Yusuf Kagoma. Shewangwe. Hiyo ni hatari kubwa sana itakuwa. Kama watafanyikiwa kuwapata hao wachezaji wote, basi Simba watakuwa wamefanya usajili bora katika usajili waliofanya katika miaka 5 iliyopita.
Katika ukuta wa Yanga pale backline, Pascal Msindo kutokea Azam ni jina ambalo nalo linatajwa tajwa. Kuna ulazima wa Msindo kwenda Yanga?
Nimeiona hiyo tetesi, na ukiangalia kwa performance ya Kibabage kwa hizi mechi za hivi karibuni baada ya kupata injury Boka, wanahitaji kuwa na mtu kama Patrick Msindo, kwa sababu mwendelezo wa Kibabage kwa hasa hizi kwenye hizi mechi ambazo wameweza kucheza mfululizo, unaona kwamba uwezo wake umeweza kuwa mdogo na mashabiki wa Yanga wameweza kupiga kelele kutokana na aina ya uchezaji ambao wanacheza Kibabage. Msindo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anaanza kumachua, kwa maana ya mchezaji ambaye anaanza kupata uzoefu wa mashindano makubwa, anaanza kupata uzoefu wa mechi. Yanga wanamhitaji mtu kama Msindo kwa sababu Boka ni mchezaji ambaye tumeweza kumuona amekuja, ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ana injury ndogo ndogo. Ukiwa na beki aina ya Kibabage, lazima upate backup ya mchezaji mwingine ambaye atakuwa na msaada mkubwa zaidi. Na kuna tetesi nimeiona, kama itakuwa ina ukweli, Yanga watakuwa wamepata pigo kubwa sana. Nimeona Pyramids wamepeleka ofa ndani ya klabu ya Yanga wakimhitaji Ibrahim Bacca. Tena wameweka hela ndefu sana, takriban milioni 600 kwenye dirisha hili dogo la usajili, na wanamtaka Bacca. Na nimeona Yanga pia wanajaribu kuangalia aina ya mabeki ambao wanaweza kuwasajili. Nimeona tetesi ya Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Kama dili hii itafanyikiwa, na milioni 600 ni hela nyingi shehe wangu. Sifikiri kama Yanga wanaweza kumzuia Bacca kuendelea kubaki kwenye timu, kwa sababu kwa muda aliocheza amewapa vitu vingi, amewapa ubingwa wa FA, amewapa ubingwa wa ligi, amewafikisha fainali kwenye shirikisho. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Ibrahim Bacca akipata option nyingine ya kwenda kucheza, basi wanaweza kumruhusu na akaondoka.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Mansur, ametupa za ndani kabisa kuhusiana na usajili wa timu hizi tatu, Simba, Yanga pamoja na Azam. Kama mambo yatakuwa mazuri, basi Simba Sports Club anakwenda kucheza fainali ya shirikisho na hata kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mujibu wake yeye, ambayo hiyo ni Simba, ndani kuna Faisal, Elia Mpanzu, Debora Fernandes. Jina langu ni Tiago na nyuma kamera ni Hatib Shutikali. Asante sana.